Sahihi? Angalia kushoto kulia, umekaa na mtu sahihi? Ni kweli Mungu alitaka ukae na huyo leo? Ana sifa na vigezo vya kukaa karibu na wewe. Basi mshangilie Bwana kwa ajili ya huyo ndugu. Mwambie ndugu yangu, hauna bahati, ila una neema kukaa karibu na mtu wa muhimu kama mimi. Sio rahisi. Naona umepata upendeleo, umeheshimiwa. Muombe Mungu akupe tena nafasi nyingine ya kukaa karibu na mtu kama mimi. Mpe Mungu makofi kwa ajili ya huyo mtu. Tutafungua maandiko yetu kwenye kitabu cha Waebrania 11 mstari wa 6.
Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao.
Amen. Baba, asante, utukufu wako uende na maneno haya yakawe akiba na athari kwa viumbe, yakalete matokeo makubwa, yakawe mtaji usioisha, yakalete uthamani usiopungua. Baba, asante, katika jina la Yesu, amen. Tunajifunza maisha ya imani, faith life, maisha ya imani. Maisha yana madaraja. Kuna madaraja ya maisha yanayowekwa na wanadamu, lakini kuna madaraja ya maisha yanayowekwa na Mungu mwenyewe. Na niko hapa sio kufundisha madaraja ya wanadamu, lakini tutajifunza madaraja ya Mungu. Ukisikia kuishi kwa imani, huo ndio Ukristo. Kama hakuna kuishi kwa imani, hiyo ni dini, lakini sio Ukristo. Kwa sababu tukisema Ukristo tuna maana kuwa kama Kristo Yesu. Mara ya kwanza waaminio waliitwa Wakristo Korinto. Lakini waliitwa Wakristo kwa sababu walifanana na Kristo, walienenda kama Kristo, walinena kama Kristo, walikuwa na mawazo kama ya Kristo, waliathiri kama Kristo. Na mchana wa leo ninamuona Mkristo mahali hapa.
Amen.
Hujanielewa. Nasema namuona Mkristo mahali hapa katika jina la Yesu.
Amen.
Walioishi kwa imani hao ndio waliotajwa kama Wakristo. Hawakuona namna nyingine ya kuwatambulisha, kwa sababu walichokiona kwa Kristo ndicho walichokiona kwa watu. Ndivyo ilivyo. Kile kilichomo ndani ya Kristo Yesu ndicho kinachoonekana machoni pa watu wote kutokea kwenye maisha yako katika jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Watu hawataona uzito kukuita Mkristo kwa sababu ndivyo ulivyo, ndivyo ulivyo. Na hakuna namna nyingine ya kufika hapo isipokuwa kuishi kwa imani. Kabla ya kufafanua hili andiko, tunayo maandiko matano yanayosema mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Lakini mchana wa leo nataka tusome tu moja. Fungua Habakuki. Habakuki sura ya 2 na mstari wa 4. Habakuki sura ya 2 na mstari wa 4. Nataka kila mmoja awe hapo tuweze kuelewana. Tumefika. Tusome moja, twende.
Tazama, roho yake hujivuna, haina unyofu ndani yake, lakini mwenye haki ataishi kwa imani yake.
Bwana asifiwe. Mwenye haki ataishi kwa imani. Kwa Mungu ametoa class ya maisha kwa wenye haki wake, kwamba hawataishi kwa fedha, hawataishi kwa cheo, hawataishi kwa sababu wana kabila. Wenye haki wataishi kwa imani. Ina maana kama hamna imani hakuna maisha. Kwa Mkristo, kwa mwenye haki, imani ni kama oxygen.
Yes.
Ni kitu cha lazima ili uishi. Mwenye haki ataishi kwa imani, hataishi kwa pumzi kama wanadamu. Ataishi kwa imani, ana maisha zaidi ya viumbe, ataishi kwa imani.
Amen.
Kama hamna imani, ijapokuwa anaishi, atakuwa anaonekana kama amekufa machoni pa Mungu. Kwa sababu ili uishi kwa Mungu lazima uishi kwa imani. Haya maisha ni ya daraja la kwanza, na Mungu amewapa watu wake maisha ya daraja la juu kupita maisha mengine yoyote. Oh God. Hivyo hapo umeketi na mtu wa daraja la juu. Yaani kama anaenda mahali anaitwa VVIP.
Amen.
Mmekataa. Hapo ndipo Mungu alipoweka watu wake mahali pa juu kuliko daraja la wafalme, kuliko daraja la wenye hela, kuliko daraja la wenye nafasi. Amewaweka mahali pa juu watu wake waliopewa kuishi kwa imani.
Yes. Amen.
Kwa ukiishi kwa imani una maisha. Mgeukie jirani yako mwambie, imani inakupa maisha. Kama hamna imani, hata kama unapumua hauishi.
Hauna imani, hata kama unapumua bado hujaishi.
Sasa mwenye haki ndiye anaishi kwa imani. Sasa huyu mwenye haki ni nani? Very important. Huyu mwenye haki ni nani? Namba moja, mwenye haki ni yule asiyehesabiwa dhambi. Asiyehesabiwa dhambi. Dhambi zake zimefutwa. My God. Namba mbili, mwenye haki Hatia zake na hukumu zake zimeondolewa. Hatia zake na hukumu zake zimeondolewa. Kuna mtu wa Mungu asubuhi mchana wa leo nyumbani mwa Bwana? Oh, great God. Namba 3. Mwenye haki ni yule mwenye akili ya Mungu, mwenye akili ya Mungu. Amelichukua neno ambalo ni akili ya Mungu likawa akili yake, anaitwa mwenye haki. Follow me. Namba 4, mwenye haki ni mchaji, ni mchaji. God fearing person, ni mchaji. Namba 5, mwenye haki ni mtakatifu, saint, mtakatifu aliyetengwa, sio kwa makusudi yake tena anaishi, anaishi kwa makusudi ya Bwana, sio kwa makusudi ya ulimwengu, anaishi kwa makusudi ya Bwana. Namba 6, mwenye haki ni yule aliyekubaliwa na Mungu, ni yule aliyekubaliwa na Mungu na mwenye kuenenda, na mwenye kuenenda sawa sawa na kila anachokisema Mungu. Mwenye haki. Tingise jirani yako, mwambie huyu ndio mwenye haki aliyekaa hapa. Mwambie tena, wewe ndio mwenye haki uliyekaa hapa. Kwa huyu mwenye haki ameitwa ili aishi maisha ya imani. Sasa tumesoma maandiko Waebrania 11 mstari wa 6. Nifuate, sitaenda sana. Sitaenda sana. Bible inasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Sasa kumpendeza Mungu ni hitaji la kila mmoja hapa. Yaani tukianza kuulizana, hakuna mtu hata mmoja hapa ana mpango wa kumchukiza Mungu. Hayupo hata mmoja. Ni desire, ni kiu, ni njaa ya kila mmoja kumpendeza Mungu. Lakini haifanyi kazi. Ukitamani tu umpendeze Mungu haifanyi kazi. Kwa sababu ili umpendeze Mungu lazima utoke kwenye kutamani uanze kuishi kwa imani. Na kwa nini simpendeze Mungu? Kwa nini simpendeze? Hebu angalia jirani yako. Mwambie, kwa nini simpendeze Mungu? Unajua jinsi mtoto anavyopatikana ni siri ya ajabu sana. Ni siri ya ajabu. Mwanaume anapotoa mbegu, sikiliza, kunakuwa na ushindani wa viwango vya ajabu. Kwa Sababu lazima mbegu moja ifanikiwe. Lakini mbegu zinazokwenda ili kuwini yai moja ni mbegu milioni 6. Mbegu milioni 6. Ila inayotungisha mimba ni mbegu moja. Oh God. Lakini katika hali hiyo yote bado ni mbegu wewe ndiye uliyepatikana uwe mtu. Huo nao ni muujiza. Huo ni muujiza. Ndio maana wewe ni mtu wa thamani mno.
Amen.
Yaani hautakiwi kujidharau.
Yes.
Kwa sababu kupatikana kwako, mashindano ya kwanza leo, kupatikana kwako wewe ndio uliinuka kidedea.
Yes.
Nyingine zote zikawa dhaifu, lakini iliyoleta matokeo ndio wewe unayeishi.
Amen.
Kwa nini ufeli maisha?
Yes.
Asili ya ushindi imo ndani ya asili yako.
Amen.
Hata jinsi ulivyopatikana unaonekana wewe ulibeba ushindi. Mshangilie Bwana kwa ajili ya ushindi unaotembea nao. Umezaliwa. Kuna mwingine amezaliwa na mganga. Mwingine amezaliwa mama yake mpika gongo. Mwingine amezaliwa mama yake ni kichaa. Lakini kwenye mazingira yoyote mkono wa Mungu ulikuwa pale mpaka umeinuka umekuwa mtu. Mshangilie Roho Mtakatifu.
Amen. Amen. Amen.
Kuna mambo, mwambie jirani yako, hivi unafanyaga tathmini?
Fanya tathmini kweli.
Unajikaguaga?
Najikagua.
Unajitafutaga?
Najitafutaga.
Kuna mambo huwezi kuyaelewa paka uwe mtu wa tathmini. Jamani, mkono wa Mungu na mambo aliyoyafanya kwenye maisha yetu yanatuingiza mahali hatuna jingine isipokuwa kumpendeza tu.
Amen. Amen.
Unaona haya maisha? Haya maisha hayana chochote. Tija ya haya maisha ni kumpendeza. Sikiliza. Hivi kesho asubuhi tukiamka wakatuambia ili upumue unahitaji kuingiza kwenye mashine $5,000 ili uendelee kupumua kuanzia sasa hivi. Ingiza kwenye mashine $5,000 utaanza kupumua. Hivi ingekuwaje? Tunapumua, inawezekana inaonekana rahisi, lakini kupumua watu wa Mungu ni agali. Watafiti, wataalamu, watu wanasayansi wametafiti na kuchambua, teknolojia iko kiwango cha juu, lakini hakuna teknolojia inaweza kuweka pumzi ndani ya mtu. Pumzi imebakia kuwa mali ya Mungu na itaendelea kuwa mali ya Mungu, na hiyo ni siri ya Mungu.
Yes. Yes.
Na kwa hiyo tunavyoishi hatuna lingine. Yaani ukijiona asubuhi umeenda kutafuta mkate umerudi ni kwa sababu ya yeye.
Amen. Amen.
Kwa mimi kumpendeza Mungu sihitaji kusukumwa, sihitaji kulazimishwa. Sikiliza, leo tuna madarasa tunafundishwa kumpendeza Mungu, lakini kulikuwa na mtu aliishi anaitwa Enoko.
Mbingu zinamshuhudia kwamba Enoko aliishi kumpendeza Mungu, na katika miaka yake alimpendeza Mungu kwenye mawazo, kwenye nia, kwenye maneno, kwenye vitendo, kwenye mahusiano. Mungu akaanza kujiona yeye ndani ya Enoko. Huyo ndio mtu wa kwanza hakufa. Hakufa. Bible inamshuhudia huyu mtu kwa kumpendeza Mungu alichukuliwa hivyo hivyo akiwa katika mwili. Bwana asifiwe.
Amen.
Kama Enoko hakuwa na darasa, alitambua kuishi ni kumpendeza Mungu. Mchana wa leo yuko mtu hapa anaishi kumpendeza Mungu katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Mchapie Roho wa Mungu makofi. Mtu mwingine anaitwa Habili. Zamani tukiwa watoto walikuwa wanatufundisha kwa namna zao za mila, namna ya kumwogopa Mungu. Wakasema, unauona mwezi ule? Na kweli nikiuangalia mwezi naona kama kuna mtu mmoja amelala alafu mwingine kama anapiga. Wakati huo wa utoto wakawa tuambia, unaona, usimfanyie mwenzako vibaya. Picha ya Kaini kumuua Abeli Mungu aliiweka juu ya ndani ya mwezi, lakini ile ilikuwa ni tisha toto, hicho kitu hakipo. Lakini Habili ni mtu mmoja aliyeishi kumpendeza Mungu. Sijui mchungaji wake alikuwa nani, Bible haisemi. Alikuwa anaenda kanisa gani, Bible haisemi. Lakini huyu Habili alikaa mahali sio kujipendeza yeye, aliishi kumpendeza Mungu. Unajua matendo yako unayoyafanya ndiyo yanayoonyesha unawaza nini. Kwa yale matendo ya Habili yakaonyesha paka mawazo yake yalikuwa yakimpendeza Mungu. Huyu mtumishi walipofika wakati wa kupeleka dhabihu, dhabihu aliyoipeleka ilikuwa ni ya kiwango kile kile ambacho kilikuwa ni hitaji la moyo wa Mungu. Akafanya vema kwa utukufu, kinachofaa cha kumfurahisha Mungu. Mungu akajiona ndani ya Habili.
Yes.
Sikiliza, pamoja na yaliyomtokea Habili, lakini kumbukumbu hazikufutika kwamba Habili aliishi kumpendeza Mungu.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Sikiliza, kama listi ya watu wanaompendeza Mungu ingeendelea kuandikwa mchana wa leo, ninao ushuhuda kwamba jina lako lingekuwepo katika jina la Yesu.
Amen. Amen. Amen.
Angalia mlivyokataa. Narudia, hii ni ya muhimu sana.
Kuwa na listi inaendelea kuandikwa na wanadamu waisome kwamba hawa ni watu waliompendeza Mungu, jina lako lingekuwepo katika jina la Yesu.
Na iwe hivyo.
Tutasoma maandiko. Fungua moja na mimi. Matendo ya Mitume 13 mstari wa 22. Matendo ya Mitume 13 mstari wa 22. Naomba usome moja, twende.
Na alipokwisha kumwondoa huyo, akamwinua Daudi awe mfalme wao, ambaye alimshuhudia akisema, nimemwona Daudi mwana wa Yese, mtu anayeupendeza moyo wangu, atakayefanya mapenzi yangu yote.
Haleluya. Mungu anasema. So ukisoma ya maandiko unaona kuna vitu Mungu anavifuatilia. Kuna vitu Mungu anavifuatilia. Kwa Mungu anafuatilia apate moyo unaompendeza ili ajivunie.
Yes.
Sasa nimemuona Daudi, nimemuona. Ikiwa Mungu alimuona Daudi, hakuna mema yasiyomuona mtu anayempendeza Mungu.
Hallelujah.
Nakwambia kila jema litakuallocate wewe kwa sababu wewe umechagua kumpendeza Mungu.
Amen. Yes, hallelujah.
Anasema nimemuona, nimemuona, nimemuona. Na mchana wa leo acha akuone na akutambulishe.
Amen.
Nimemuona Daudi, sio mwenye fedha, sio mwenye mavazi mazuri, sio msomi, sio mwenye cheo. Nimemuona Daudi, mtu aupendezaye moyo wangu, atakayeyafanya mapenzi yangu yote. Huyo ndio mtu wa klasi ya kwanza kwenye moyo wa Mungu, wa klasi ya kwanza kwenye moyo wa Mungu. Na huyo ndio mtu asubuhi ya leo amekaa hapa, wa klasi ya kwanza kwenye moyo wa Mungu.
Aha. Na iwe hivyo.
Unajua, usijihukumu. Ninaposema hivi kuna kitu kinaumbika.
Yes.
Connect yourself.
Yes.
Usije ukajiangalia naongea hapa mambo yasiyokuwapo kana kwamba yapo.
Mm-hmm.
Usijizuilie kuangalia historia yako, watu wanavyosema na mambo yaliyotokea.
Mm-hmm. Aha. Aha.
Mwanzo mpya, kuna mahali lazima uanzie.
Aha. Amen. Amen.
Nasema namuona anayeupendeza moyo wa Mungu mahali hapa.
Yes, mama. Yes.
Sasa nini maana ya kupendeza moyo wa Mungu? Nini maana ya kupendeza moyo wa Mungu? Nifate, naenda kumalizia muda sio mrefu. Namba moja, kwa sababu kumpendeza Mungu kuna maana nyingi, nitazisema zote. Wewe jitahidi uje kwenye maombi. Namba moja, kumpendeza Mungu manake ni kumtegemea kwa 100%. Ni kumtegemea kwa 100%. Pale unapomtegemea ndiyo tafsiri ya kwanza, unampendeza moyo wake, unaufurahisha moyo wake. Unapomtegemea ina maana unamuishi, unamuishi. Unajua kuna mafunzo kwa habari ya tawi na shina. Unajua shina halina maisha yake, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Shina halina maisha yake. Ili shina lipate maisha lazima, ili tawi lipate maisha lazima likae ndani ya nini?
Shina.
Ehe. Mwambie jirani yako, ili tawi lipate maisha lazima likae ndani ya shina.
Ili tawi lipate maisha lazima likae ndani ya shina.
Na pale unapoona kati ya tawi na shina unaweza ukaelewa sio kwamba shina linamtegemea tawi. No. Wewe kama unabisha, tawi ondoka, shina litabakia, litazalisha matawi yake.
Yes.
Kwa hiyo haijawahi kutokea shina linamtegemea tawi, isipokuwa tawi, shina ni lazima kwake.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Namfurahia Mungu kwa sababu wote hapa tunatoka kwenye familia. Mtoto anapokuwa mtoto utasikia hata pipi, baba pipi, baba pipi, hata pipi ajitegemei. Sijui mtu ametokea kwa barabarani kamgusa hivi, baba yule, baba yule. Ndivyo unavyoona huyu mtoto ana maisha yake. Majibu na nguvu za maisha ya mtoto ni baba yake. Na uwezi ukaona mtoto anamuacha baba yake, anaenda kwa baba wa jirani kuonyesha anamtegemea baba wa jirani. Lazima amtegemee baba yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni furaha ya Mungu kuona watoto wake wanamtegemea.
Yes. Mm.
Hivi unamtegemea yukoje? Yukoje? Kuna mahali atashindwa? Kuna mahali atakwama? Unamtegemea ana sifa tatu, very important. Ana sifa tatu. Kanisa la Mungu tupo. Sifa ya kwanza, anaweza mambo yote. Je, ni jambo lipi hilo yeye asiloliweza? Liseme, litaje, liseme, litaje, kwani ni jambo lipi hilo yeye asiloliweza? Anaweza.
Yes.
Muonyeshe ni lipi hawezi. Muonyeshe. Sara alikuwa na miaka 90.
Mm.
Alipomwambia unazaa akacheka.
Mm.
Mungu akajigamba, ni lipi nisiloliweza?
Yes.
Unacheka kwa lipi nisiloliweza?
Yes.
Mimi ni Mungu niwekae njia kwenye maji.
Uh-huh.
Niliutundika ulimwengu juu ya maji, nikauweka ulimwengu usio na nguzo.
Uh-huh. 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 Yes.
Mimi ndiye
Yes.
niliyeumba bahari, yale masumbwi ya mawingu ya bahari yanavyokuja kwa uvumi. Lakini mimi ndo niliwekea mpaka kwa neno langu, nikasema
Mm.
hautavuka mpaka nilokuwekea.
Mm.
Mungu akaweka vimichanga vyepesi vyepesi pale bichi.
Uh-huh.
Ukiona michanga ndio mpaka wa bahari.
Yes.
Na mpaka leo Bahari haijawahi kuvuka.
Yes.
Huyo ndiye Mungu anayekuambia nitegemee.
Aha.
Anasema sitakuacha, sitakuacha wala sitakupungukia.
Mm.
Yaani Mungu anasema mimi siwezi kupungua kwenye maisha yako, siwezi kupungua.
Yes.
Mimi kazi yangu ni kuzidi, sitakaa nipungue kwako,
Ah. Hallelujah.
kwa sababu gia ya kupungua kwa Mungu haifanyi kazi. Sitakupungukia wala sitakuacha. Vya kuacha vipo, lakini mimi jangwani niko na wewe, mlimani niko na wewe, tambarareni niko na wewe, kwenye jua niko na wewe, kwenye giza niko na wewe.
Aha. Yes. Aha. Aha. Aha.
Na Mungu anasema, ukisoma Zaburi 139 anasema kwangu mimi hata giza ni mchana, hata giza kwangu ni nuru.
Oh.
Huyu ndiye Mungu anasema naweza mambo yote. Anataka umtegemee God. Lakini pili, huyo Mungu pili yuko mahali pote, yuko mahali pote, hakuna mahali hayupo, yuko mahali pote. Namba 3, anajua yote, anajua yote. Oh God. Nakumbuka kuna mahali tulikuwa tunaimba peleleza ndani yangu iwe safi nia kwangu kama kwako Mungu idhihiri pia, peleleza na mawazo ni mbegu za mambo. Haleluya, mpigie Bwana makofi. Anajua. Sasa huyo unayemtegemea hajakwambia utegemee akili zako.
Mm.
Hata akili zako amekuzuilia usizitegemee,
Yes.
kwa sababu anajua akili zako zina mpaka.
Aha.
Akili zako sio kwamba zinajua kila kitu. Kwa anajua ukitegemea akili zako utakwama. Anasema pasipo mimi
Mm.
hautaweza kufanya neno lolote.
Yes. Mm.
Kila siku anakuambia pasipo mimi hautaweza, nitegemee. Nenda na mimi, nipe nafasi nikuongoze, nipe nikuelekeze, nipe nikushauri, nipe nikupe nguvu.
Yes. Yes. Mm.
Pasipo mimi hauwezi.
Amen.
Tutasoma kidogo maandiko. Fungua Mithali sura ya 3 mstari wa 5 na wa 6.
Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atayanyoosha mapito yako.
Nani anayanyoosha mapito yako?
Bwana.
Anaposema mapito, azungumzii shida zako, lakini yeye yupo kuiweka sawa njia yako.
Yes.
Yupo ufanikiwe, yupo uweze, yupo ushinde. Lakini anasema mtumaini Bwana kwa moyo wako wote. Hii mtumaini aliyoandika hapa, huyu Kiswahili ameandika mtumaini, kwa Kiingereza ameandika trust.
Yes.
Na hii trust ukitafsiri inakuja kurudi kumwamini, na kumwamini ndo kumtegemea. Very important. Anasema mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, alafu kinachofuata anatafsiri sasa, wala usizitegemee akili zako mwenyewe.
Kwa hapa, oh God, Leonard yupo. Ategemei akili ya mwanadamu mwingine. Anasema hata akili zako mwenyewe usizitegemee.
Yes. Yes, mama, yes.
Kwa nini? Anazijua akili za mwanadamu, yeye ndo ameziumba.
Mm. Mm.
Ingekuwa zinaweza angesema, lakini mwanadamu akili zake mbovu. Hata akisemwa tu, yani kama unaishi kwa akili ya kibinadamu, hata ukisemwa tu unayumba. Ukipata tu hasara unayumba. Ndio ujue wanadamu. Hiyo akili ya mwanadamu. Lakini kuna mtu anatembea akitegemea akili ya Mungu. Wakati anapata hasara, yeye ndo anaona mwanzo wenye ushindi wa faida isiyoneneka.
Yes.
Anayaona yasiyoneneka, akili inapaa, inakuwa kubwa, anaona mambo ambayo
Uh-huh. Uh-huh. Mm.
my God.
Yes.
Anasema usitegemee akili zako. Mwambie jirani yako, akili ipi unaweza kuitegemea? Ya Mungu au ya kwako au ya jirani?
Ya kwako au ya kwangu? Ya Mungu.
Sikiliza, mwanadamu ategemewi, ana mipaka mingi. Mwambie jirani yako, mwanadamu ategemewi. Unaweza ukamtegemea mwanadamu, unapeleka shida yako, kumbe na yeye ana mashida, cha kwako ni robo kwa yeye anachokipitia. Mwingine unampelekea, ana kamoyo kama kakorosho, kama ngumi.
Da.
Ukimpelekea mambo yako, hai, ndio utakuta yameenea mitaa yote. Hana uwezo. Na mimi nataka nikwambie, ukiona mambo yako yako nje, naomba usimlaumu mtu, kwa sababu aliyemdesign anasema usimtegemee.
Yes. Yes.
Ameonyesha sawa sawa na andiko lilivyo.
Mm.
Hana uwezo. Kwa hiyo anaonyesha yamenishinda, mimi sio sitegemewi, yamenishinda.
Uh-huh. Uh-huh.
Nikiyasema ndo nakuwa huru, yamenishinda.
Uh-huh.
Wewe unalalamika, kwani umesema? Sikiliza, naweka balance hapa, follow me. Ili uende kwa mwanadamu, lazima yeye unayemtegemea uende kwake kwanza, alafu yeye akwambie.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Unaona shetani alikuwa hataki niseme. Yeye ndo akwambie ili jambo lako hili nimeliweka kwa nani? Kwa Leonard Barnaba Zambe.
Yes. Yes. Amen.
Sio wewe unatoka utokapo moja kwa moja kwa Leonard.
Mm-hmm.
Hajapakwa mafuta,
Mm.
hajapewa majibu,
Yes.
hajapewa hiyo assignment, yuko mtupu.
Uh-huh.
Unapozidi kumwambia unamharibu ili awe msengenyaji.
Mm.
Sikiliza, Mungu anataka kumlisha Eliya, anamwambia nenda kwa mwanamke wa Sarepta, nimemwambia akulishe. Lakini anaambiwa na nani? Anaambiwa na Mungu. Akienda kwa yule mwanamke ni kama ameenda kwa Mungu pia.
Mm. Yes.
Na ukumbuke akienda kule hamtegemei yule mwanamke, bado anamtegemea Mungu.
Aha. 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 Aha.
Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Wewe unaweza ukachukia watu. Nimemtegemea hajanisaidia, hana upako. Hiyo anointing haipo. Unakaa hapo unasema ha, fulani atanichangia 500,000 kwenye harusi yangu, huyu atanichangia milioni 5. Hela anazo lakini upako hana. Na mtu kama huyo usimchukie. Siku akiwa na upako atakufaa.
Yes.
Usimchukie, anachomisi ni upako.
Yes.
Wewe macho yako yanamwangalia huyu, kumbe Mungu amekuandalia kwa malaika, amekuandalia majeshi, amekuandalia wanadamu, amekuandalia mpaka makunguru, yote ameandaa kwa ajili yako.
Mm.
Wewe umekaa tu unamwangalia jioni pale akupe milioni 5.
Mm.
Hana upako. Ila kwa majira haya, ila kuna wakati akiwa na upako atakufaa sana.
Hallelujah.
Haleluya, mpigie Mungu makofi na sifa.
Amen. Amen. Amen.
Umtegemee Mungu. Tasoma andiko la mwisho tuweze kuomba. Yeremia 17:5 mpaka 8. Moja tusome.
Bwana asema hivi, amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana. Maana atakuwa kama fukara nyikani, hataona yatakapotokea mema, bali atakaa jangwani palipo ukame, katika nchi ya chumvi isiyokaliwa na watu. Amebarikiwa mtu yule amtegemeaye Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake. Maana atakuwa kama mti uliopandwa kando ya maji, uenezao mizizi yake karibu na mto. Hautaona hofu wakati wa hali ujapo, bali jani lake litakuwa bichi, wala hautahangaika mwaka wa uchache wa mvua, wala hautaacha kuzaa matunda.
Amen.
Amen.
Sasa mwambie jirani yako, wewe unachagua lipi? Kumtegemea mwanadamu au Mungu? Anapozungumza hivi, azungumze na walio nje. Unaweza ukawa humu ndani au mtegemei. Watu wa Mungu tunaweza tukawa tunapambana na mapepo, lakini kuna maisha ambayo mapepo hayana njia yake. Yaani njia ya mapepo kwenye hayo maisha ya anayemtegemea Mungu imefungwa. Mapepo yanafurahia kuona mtu amtegemei Mungu.
Mm.
Uharibifu unafurahia kuona mtu haumtegemei Mungu, kwa sababu utapata chakula, utapata ajira, utapata makao.
Yes. Mm. Mm.
Nani anapenda kukalisha vitu visivyofaa kwenye maisha yake?
Hayupo.
Mchana wa leo nasema zana zote za adui zinazoinuka tusimtegemee Mungu na zianguke kwa jina la Yesu.
Yes. Yes. Kwa jina la Yesu.
Kuto kumtegemea Mungu ni aibu.
Yes.
Unaishi chini ya kiwango.
Mm.
Unakaribisha maonezi mwenyewe. Ni wewe unafungua mlango, unasema haya, ukame kaa hapa, jangwa kaa hapa, nchi ya chumvi kaa hapa, ufukara kaa hapa, hasara kaa hapa, aibu kaa hapa, matukano kaa hapa, kukataliwa kaa hapa, uovu kaa hapa, magonjwa kaa hapa.
Mm. Mm-hmm. Yes.
Sio mpango wa Mungu. Mungu anataka watu wake wamtegemee ili wawe nuru katikati ya giza. Oh God. Kuna mkao unaotesa. Mkao wa kutokumtegemea Mungu ni mkao unaotesa.
Mimi nataka nikwambie, kama hamna kumtegemea Mungu utakemea sana.
Aha. Kweli.
Hakuna matokeo, kwa sababu jangwa linatafuta mkao. Lakini mchana wa leo kuna anayemtegemea Mungu nyumbani mwa Bwana.
Amen.
Nasema kuna anayemtegemea Mungu nyumbani mwa Bwana.
Amen. Amen, mama.
Anasema huyu anayemtegemea Mungu anafananishwa na mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, unaozaa matunda yake kwa majira.
Aha. Aha.
Jani lake halinyauki.
Yes.
Oh God, hata wakati wa hari, na kila alifanyalo huyu mtu linafanikiwa.
Yes. Yes.
Kumbe sio maombi, ni kutegemea,
Aha.
ni kumpendeza, ndio kuishi kwa imani. Kuna kupeleka daraja la juu pale alipo ndipo ulipo, mahali ambapo shetani hata kama anataka haiwezekani, na ndiko ulikoimarishwa katika jina la Yesu.
Yes. Aha. Amen. Amen.
Oh God, mpigie Mungu makofi na sifa.
Hallelujah.
Acha viumbe vijue unamtegemea.
Yes. Yes.
Nasema acha mifumo ijue unamtegemea.
Yes. Yes.
Acha mabaya yasikie unamtegemea.
Yes.
Acha makaburi yaliyochimbwa kwa ajili yako mchana wa leo yajue unamtegemea.
Amen. Amen.
Acha harufu ya mauti ielewe unamtegemea. Huwezi kukaa pande zote, namtegemea simtegemee. Fungu lako ni hili. Unaishi kwa imani, unaishi kwa kumtegemea, na hayo yatakuwa ndo maneno yako, yatakuwa ndo mawazo yako, itakuwa ndo nia yako, itakuwa ndo mwendo wako, utambulisho wako, ndoto zako ulalapo, maneno ya watoto wako, unamtegemea. Ni lipi baya likuweze? Mabaya yanapokuona kutokea mbali yatasema tuna nini na huyu? Tuna nini na huyu? Tutakuja kuharibika. Huyu ni mtesaji wetu, tutakuja kuumia. Inatafuta njia yake, njia yako haipitiki kwa jina la Yesu. Namuona anayemtegemea, piga kelele kwa Bwana.
Hallelujah.
Anasema imani ni mtihani, imani ni fumbo, imani neno gumu. Imani ni kuwa na hakika juu ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
Yes.
Sijaelewa
Ah.
anataka kutuambia nini, lakini imani tafsiri yake nyepesi ni kumtegemea kwa 100%.
Yes. Amen. Amen.
Na hilo ni hitaji la Mungu, ni hitaji la Mungu. Usipomtegemea hapati utukufu, lakini ukimtegemea viumbe vitajua.
Yes. Ah. Yes.
Hata vile viumbe ambavyo vimekaa katika hali ya utungu vikiugua ili kusubiri kufunuliwa kwa wana wa Mungu, vitaingia katika raha yake, kwa sababu unamtegemea.
Uh-huh. Uh-huh. Yes. Uh-huh. Uh-huh. Yes. Yes. Hallelujah.